Yaani lazima wewe ukitaka kuoa uchangishe watu. Ikiwa watu watakunywa chai wakaondoka, haiwi ndoa. Watu watasemaje? Ndoa yenyewe tumekwenda pale chai tu. Sasa we chagua muda wa chai basi ndio ufungishe ndoa. Usiseme baada ya salati ya dhuhuri. Waambie ndoa yetu inafungwa saa 3 asubuhi. Kuna atakayedai chakula? Hakuna atakayedai, na watakuja. Kwa hivyo kule kutizama watu watasemaje ni aina fulani ya utumwa tulokuwa nao. Hawa mabwana walikuwa na utumwa, na utumwa wenyewe mara nyingi sana wanatizama kwamba watu wengine wataonaje. Na ukitizama baadhi ya aya za Qur'an insha Allah kama tutakavyoziona huko mbeleni, wana tabia kwamba wakiona kuna ghafla fulani katika jamii ya Kiislamu basi wanadhihirisha yale mambo yao, lakini ikiwa hakuna ghafla wanaonyesha kama wao ni Waislamu. Na nifaqi ni udhaifu na ni katika utumwa wa akili, kwa sababu maana ya unafiki ni kutodhihirisha ile sura yako halisi mahala ambapo pengine usingedhurika chochote. Sasa mfano huu unaweza ukawa na maana kadhaa. Kwanza, huyu bwana amefungwa, hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma, hawezi kwenda kulia wala kushoto, na amenyanyua kichwa chake, kwa hivyo hawezi kuiona haki. Na aliyefanya hilo nani? Ja'alna, sisi. Mungu anasema. Swali, hivi maana yake ni kwamba Mungu ndiye alowapotosha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ja'alna fi a'naqihim au waja'alna fi a'naqihim, na tukajalia katika shingo zao aghlalan, makongwe. Kwa hivyo Mungu ndiye alowapotosha?